Tutampisha Sheikh Zubeir Bizimana ambaye ametuandalia mada alaqatu sahaba maa Allahi wa rasulihi, mafungamano ya masahaba na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sheikh Zubeir, tafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawmil ba'thi wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Mbanje gushimira Imana imwe rudende, amahoro n'imigisha asasagare kuri ndumwa yacu Muhammadi. Ndiyemeje ku rurimi rwanje ko ata yindi mana ikwiye gusengwa atari Imana imwe rudende. Ndiyemeje kandi ko intumwa yacu Muhammadi sallama ni intumwa y'Imana. Allahu akbar. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye kazifanya lugha tofauti. Kwa sababu nadhani kwamba nilivyokuwa ninazungumza toka jana, hata baadhi ya watu waliniuliza, lakini shekhe, we Mrundi kweli? Sasa nimejitambulisha, msiniulizi tena. Waislamu, tujitahidi, kwa sababu sisi kuja hapa, sina shaka tumekuja kwa ajili ya nani? Tumekuja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Sasa tunataka tuutikise huyu ukumbi siku ya leo na saa ya leo kumtukuza nani? Tuzisikie sauti zote tukisema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mbona mna nyosheni mikono Waislamu, tuko kwa ajili ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa. Tuko hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kwamba utakuwa ni muhadhara wa mwisho ndugu zangu. Ni muhadhara wa mwisho ambao labda tuko katika zile hali ya mtu pindi anapomaliza kula lazima afanye nini? Wakati mwingine unalamba bakuli, na mtu kulamba bakuli sio alama ya kuto kushiba, bali kulamba bakuli ni utamu wa mchuzi. Kwa hiyo Waislamu, mashekhe wamezungumza mengi. Kwa kweli nitakuwa nimeidhulumu nafsi yangu pia na kukudhulumuni kama nitazidi kuongeza mengi kiasi ambacho mtakuja kuchoka. Kama wanavyosema Waswahili, viungo vikiwa vingi kwenye chakula ni alama ya kuharibika kwa mchuzi. Kwa hiyo na haya tunayoyatanguliza Waislamu ndivyo yalivyo, hasa katika sisi watu ambao tunayofani ya usomeshaji. Wakati muhadhara unapokuja, muhadhara baada ya muhadhara tu huchoka. Lazima uwe na system fulani ambayo utakayoitumia ya kuwafanya wanafunzi wafanye nini, waamke. Waislamu, hapa tunazungumzia alaka ya masahaba na Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake. Hivyo basi maudhui hii ni pana sana, katika kupitia dalili zipo ni nyingi, lakini Waislamu nilipenda tu tupate zawadi ya hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tuwatazame masahaba ni namna gani walivyokuwa na alaka nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Tunaisoma hadithi ya Ka'b ibn Malik. Hii hadithi Waislamu Itakuja kutupa taswira nzuri tu ya kutuonyesha alaka ya Mwenyezi Mungu na masahaba pamoja na mtume wake. Masahaba ambao mtakaowasikia katika hadithi hii ni hawa wafuatao. Wa kwanza atakuwa ni Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik, na wa pili ni Muadh ibn Jabal, na wa tatu Abu Khaythama, na wa nne Mirara ibn Rabi', na wa tano Hilal ibn Umayya, na wa sita Abu Qatada, na wa saba Talha ibn Ubaidillah. Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilifikia wakati anawaandaa majeshi masahaba na kuwatangazia kwamba wanajiandaa kwenda kuteka biashara ya Makuraishi walivyokuwa wanatoka Makka wakipitia maeneo ya Tabuk. Na kwa nini walifanya hivi? Kwa sababu wakati masahaba walipohama kutoka Madina wakaja Makka, wale makafiri waliwaziwia kuchukua vya kwao. Wale watu wa Makka ambao hawakumkubali mtume na Mwenyezi Mungu waliwaziwia kuchukua vya kwao, na hata wake zao wakawaziwia. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwaona hawa muhajirin watu wa Makka bado ni wanyonge kutokana na vyao walivyoviacha Makka, walivyodhulumiwa na wale Makuraishi, wakaandaa jeshi la kwenda kupora biashara walizokuwa wakizileta kupitia maeneo ya Tabuk. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam analiandaa jeshi. Baada ya kuliandaa jeshi na kuwaona masahaba na kuambia watu wajiandae, siku fulani tunaondoka na kwenda kufanya nini? Kwenda kujilipiza na kuteka mali za wale jamaa. Kwa ufupi, ndugu zangu wa Kiislamu, siku hiyo ikawa imekamilika, na baada ya kukamilika wakaongoza masahaba. Ilikuwa ni kwenye jua kali sana, na kulikuwa sehemu anayopita hata visima vya maji hakuna. Walivyofika maeneo ya Tabuk, ndipo ilionekana kwamba wale jamaa walikuja wamejiandaa vilivyo, ikaonekana kwamba watapigana vita hapo, na wakapigana vita, na walikuwepo miongoni mwa masahaba wale ambao waliokhalifu, waliokimbia, waliojificha kutokwenda katika vita hivyo, wakajificha. Na kawaida ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anapotoka vitani au alipokuwa anafika katika uwanja wa vita, alikuwa anazitazama sura zote, nyuso zote zilizohudhuria katika vita. Kisha anapasha kujua fulani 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 hakuja. Na baada ya kurejea Mtume sallallahu alayhi wasallama huwa anawakusanya tena masahaba, na wale ambao hawakuja lazima waje wazungumze, kwa nini hawakufika, kwa nini hawakuhudhuria vita hivyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa watu ambao hawakuhudhuria vita hivyo na si kwa sababu ya udhuru, ilikuwa ni uvivu wao, akiwemo Ka'b ibn Malik pamoja na Murara ibn Rabi' pamoja na Hilal ibn Umayya na wengine wengi katika masahaba ambao waliokimbia na kutohudhuria katika vita hivyo. Hivyo basi ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza kupigana vita anarejea kutoka katika maeneo ya Tabuk, na kama ilivyokuwa kawaida ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akirejea kutoka vitani, alikuwa anafikia msikitini, na baadaye Waislamu wote wa mjini wanamfuata Mtume katika hali ya kumpa pongezi, na wale waliokimbia vita wanakuja kutaka radhi kwa Mtume, au wale ambao walikuwa na udhuru, labda waliumwa, walikuwa na shughuli zilizokuwa zinawashughulisha, wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anarejea sasa, anatoka katika uwanja wa Tabuk baada ya kupigana vita iliyokuwa kali kwenye jua kali, kiwi cha maji. Mtume Muhammad amefika msikitini akaswali rakaa mbili, kisha akakaa sehemu ile aliyomaliza kuswali rakaa mbili. Wakaanza kuingia masahaba wale ambao hawakuweza kuja vitani. Baadhi ya masahaba walisema uongo zaidi ya masahaba 70 takriban, wakaja wakasema uongo kwa Mtume, Wanakuja wanasema, ya Rasulullah, mimi nilikuwa mgonjwa, ya Rasulullah, mimi nilikuwa hivi. Mtume salama anawachekea, anawaambia hamna shida, Allah akusameheni, Allah akubarikini. Mtu kisha sema uongo, anatoka nje anasema alhamdulillah, kama siningelisema hivi mimi kwa kweli mimi siningelipona hasira ya Mtume. Wanasema uongo wakati Allah subhanahu wa ta'ala anajua kabisa wao wamesema uongo. Ndugu zangu wa Kiislamu, sasa ilikuwaje? Akaja Ka'b ibn Malik ambaye anaitueleza historia yake, akasema, anazungumza ya kwamba mimi nilipohisi kwamba sikwenda katika vita vile, nilikaa ninajifikiri ni maneno gani nitayokwenda kumweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili aweze kunielewa, kwa sababu Ka'b ibn Malik alikuwa ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa karibu sana. Sasa kule kule Tabuk, wakati walivyokuwa wamekaa, Mtume akazitazama nyuso za watu wote, hakumuona Ka'b. Anauliza, Ka'b yupo wapi? Mbona sikumuona? Ma faala Ka'b, mbona hayupo? Mtume alipouliza, akasimama jamaa mmoja akasema maneno ya kumkejeli, akasema kwamba Ka'b basi kilichomwacha nyumbani kwake ya Rasulullah ni kule kuona na nguo nzuri zilizopendeza, basi akaona hawezi kuja. Akasimama sahaba mmoja pia ambaye ni Muadh ibn Jabal akamwambia bi'sa ma qult, akasema wallahi umesema vibaya sana. Huyu Kaabu tunavyomjua na uchamungu wake hakuna tunachomdhania ila kheri tu, ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa Kaabu anazungumza ya kwamba wakati niliposikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kule katika uwanja wa Tabuk aliniulizia, ili aliponiulizia wakatamka waliotamka, basi huzuni yangu ilizidi kuwa nyingi, na huku nikijifikiri mtume atakapokuja nitamueleza nini, nitamwambia kwa nini sikwenda vitani. Sasa akaanza kufanya nini? Akapita huku na kule kwa ndugu zake mafasaha hata wakusema, akiwaomba ushauri nini nitakachokisema mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anazungumza akisema, fatafiqtu idha kharajtu fi nnasi ba'da khuruji rasulillah sallallahu alayhi wasallama yahzununi anni la ura li uswatan ila rajulin maghmusan alayhi fi nnifaq au rajulan mimman adhara Allahu min adh-dhu'afa. Anasema ya kwamba nilikaa ninajifikiri kwamba mimi nitakuwa na sura gani pindi nitatoka mbele ya watu, alafu wakamuona huyu Kaabu hakwenda vitani, nikaonekana kwamba kitu cha kuigwa, kitu cha kufuatiliwa, sikwenda, au nionekane kama ni jamaa mmoja ambaye ni munafiki mkubwa sana, au labda nionekane kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaosamehewa, bimaana waliopata udhuru wa kutokwenda katika lile waliokosa kwenda vitani. Hivyo ndugu zangu Waislamu, anatuzungumza habari ilivyokuwa huyu Kaabu sasa ilivyofikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuja, na huku akijifikiri ni maneno gani ambayo nitakwenda niyazungumze mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba kwa nini mie Kaabu sikuja vitani. Anakwambia nikawa nimekwisha tazama kwamba alhamdulillah, nitakwenda nimwambie nilikuwa na udhuru ya Rasulullah, nilikuwa hivi. Lakini anakwambia kadiri Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anajongea kuja kufika mjini, basi ndivyo ninahisi nafsi yangu hainikubali kusema uongo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwamba nikasikia uoga wa kumdanganya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zaha al-batil, zaha al-batil hatta araftu anni la anju minhu bi shay'in abada. Anasema kwamba nikaona kwamba siwezi kuokoka kwa mtume kama sikusema ukweli, siwezi kabisa kuokoka kwa mtume. Wa asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qadima, mtume anatoka sasa vitani. Wa kana idha qadima min safarihi badaa bil masjid, na alikuwa mtume akitoka safarini anaanzia msikitini. Faraka rak'atain, kisha anasali rakaa mbili pale msikitini. Thumma jalasa linnasi, kisha akimaliza anaikaa pamoja na watu.
Falamma faala dhalika, na wakati alipomaliza Mtume kuswali, jaa almukhallafuna ya'tadhiruna ilayhi, walikuja wanafiki wakaanza kutoa nyudhuru zao, wakaanza kusema uongo, sisi tulikuwa hivi, sisi tulikuwa hivi. Mtume sallama faqabila minhum ala niyatahum, Mtume akawakubalia, wastaghfara lahum, akawaombea msamaha, wa wakala sarairahum ila Allah ta'ala, akaziacha siri zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaabu anazungumza sasa, anasema hatta jitu, nilivyokuwa mimi ninawaangalia watu wanakwenda, mimi nimekaa nyuma tu najifikiri niende nisiende, lakini anasema mpaka nilipokuja sasa na mimi na maanake nimeshajifikiri kwamba nikaseme na mimi uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Kaabu, akamuona kwa mbali, akamwambia taal, njoo Kaabu. Anasema fajitu amshi, nikaja ninatembea, hatta jalastu baina yadayhi, nikaikaa mbele yake Mtume. Faqala li, akaniuliza ma khalafaka, ni kitu gani ambacho kwanza anasema kwamba sallamtu, falamma sallamtu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama tabassama tabassuma almughdab, yani Mtume wakati nilipomsalimia tu salamu alaikum, akanitazama na akaona hakuniona vitani, manake alicheka cheko ya kuonekana kwamba kakasirika Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Kisha akaniambia nije na kuniuliza ni kipi kilichokukosesha kwenda vitani. Kaab pale pale, kwa kuwa alikuwa amepanga na mimi nitoe udhuru, lakini alivyookopa akaona kwamba wallahi nikithubutu kusema uongo kwa Mtume basi mimi sintookoka na hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimpa ukweli sababu ya kutokuja vitani. Alivyompa ukweli, ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alisema tu kwamba masha Allah, amma hadha, ama huyu bwana Kaabu faqad sadaqa, amesema ukweli. Kipi kilichofuatia? Alimwambia qum hatta yaqdi Allahu biamrik. Akamwambia qum, simama wende pembeni kabisa na usubiri Mwenyezi Mungu aje aikate kesi yako. Subhanallah. Waislamu ndugu zangu, anazungumza Kaab, nilipomaliza kusema ninaona niko ninasema ukweli kwa Mtume, labda sasa ninakwenda kupata bimaana nafsi yangu inakwenda kutulia. Mtume akamwambia masha Allah, umesema kweli Kaab, sasa simama, nenda pembeni ukasubirie Mwenyezi Mungu aikate kesi yako. Wakatokea na wengine wawili wakasema, miongoni min dhimni alladhina khalafu, miongoni mwa watu ambao waliokhalifu, watu watatu peke yao ndio walisema ukweli, ambaye alikuwa ni Kaab ibn Malik pamoja na Mirara ibn Rabi' pamoja na Hilal ibn Umayya, ndio walikuja wakasema ukweli. Wengine wote Waislamu walisema uongo. Waislamu, nataka nikwambieni faida kwanza tunayopata hapa. Usijifikiri kwamba kusema uongo ndio sababu ya kuweza kuokoka, bali kusema uongo utaokoka pale hapo kwa yule uliomdanganya, lakini hautaokoka na balaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe na utajikuta kwamba uliokoka pale, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuweka na iko siku utapata balaa ya ule uongo ule usema. Waislamu, jifunzeni kusema ukweli. Siku moja Hajjaj ibn Yusuf alikuwa anatoa hutuba, na huyu Hajjaj alikuwa ni muuaji mbaya sana. Alikuwa yani hauwezi kusema haki mbele yake. Sasa hiyo siku alitoa hutuba kali sana. Jamaa mmoja kila akitizama kwenye mkono wake anaona mbona Hajjaji anasema hamalizi. Jamaa akasimama akasema, bwana Hajjaji, wana wakati. La haula wala quwwata. Wallahi Waislamu, msikiti mzima walifanya hivi, ya Allah, anakufa sasa, anakufa huyo. Na kweli Hajjaji alinyamaza. Subhanallah, nani huyu ananikatiza mimi? Kabidi ndugu zake wanatetemeka, wanasema yani watu wanakwenda kuwapa pongezi, jamani, andaeni matanga, andaeni kilio, mnakwenda zika huyo. Hajjaj pale pale aliwaambia shikeni, wakamshika yule jamaa. Walivyomshika yule jamaa, wakamleta mbele ya Hajjaj. Hajjaj anamwambia, kwanza kabla ya hapo wamemweka mahabusu, wamemshika. Ndugu zake wakafanya mkutano, Jamani, tufikirie basi uongo gani tutakaoutumia sisi huyu jamaa yende akasamehewe. Ikabidi likaenda kundi la ndugu zake kwa Hajjaj ibn Yusuf, wakaenda wakamwambia Hajjaji, yule jamaa ni mwehu, ni mwenda wazimu, akili zake sio nzuri. Akili zake sio nzuri. Basi tutamjaribu. Tutamjaribu. Yule jamaa akaletwa mbele ya Hajjaj ibn Yusuf. Bwana, mimi nasikia ndugu zako wanasema wewe mwehu mwehu. Jamaa akacheka, mimi mwehu, mimi. Shekhe, vipi? Nimepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele yako je kuokopa kufa niseme mimi mwehu? Mzima bukheri. Hajjaj ibn Yusuf alimtazama kwa mara ya kwanza, anamuacha mtu kumuokoa kifo. Ukweli. Sasa usikie unaogopa ogopa ukaona kama nikisema ukweli eti ndio la, sema ukweli walau kana murra, hata kama ni uchungu. Hajjaj ibn Yusuf anaambiwa na Mtume, kaa pembeni. Wale waliosema uongo wanasema alhamdulillah, mashallah. Ona, alafu walimlaumu wakati Mtume alipomwambia nenda pembeni, anasema nililaumiwa mimi Hajjaj, mimi Kaab nililaumiwa, walinifuata watu nyuma, wanaambia we vipi wewe unashindwa kusema uongo kama wenzako upone. Hajjaj anawatazama, wallahi Hajjaj, subhanallah. Kaab ibn Malik anasema walinifuata nyuma wakinizonga mpaka nikajifikiri haunirudi nyuma kwa Mtume, nikamwambia ya Rasulullah, basi unaona yale nilikuwa tumesema niseme uongo. Akasema nilifikiri hali hiyo, lakini nikakumbuka kwamba ukweli lazima ubaki pale pale. Anasema fa wallahi ma zalu yuannibunani hatta aradtu an arji'a ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam fa ukadhiba nafsi thumma qultu lahum, kisha nikasema hal laqiya hadha ma'i ahad min ahad? Akamwambia basi kuna hivi ni mimi mwenyewe tu ndo ninaweza kuwa nimesema vile kusema ukweli. Wakasema kuna wengine malofa wawili. Unaona watu hao, kuna wengine malofa wawili kama we. Malofa si ndio hivyo hivyo mnazungumza sheikh? Malofa What? Vizuri tuzungumze lugha ambayo inaeleweka sheikh. Akasema ndiyo kuna wajinga wawili kama wewe, na wao walisema hivyo hivyo. Lakini Kaabu anasema alivyonitajia wale watu ambaye ni Mirara ibn Rabi' na Hilal ibn Umayya, akakutana kama ni masahaba wawili wazuri, yani wema, subhanallah. Kidogo akahisi nafsi yake, kumbe tumekuwa watatu, alhamdulillah. Kidogo kumbe tumekuwa watatu. Basi ndugu zangu, hali amekaa pale pembezoni mwa Mtume, ameshamwambia kaa pembeni hata yaqdi Allahu biamrik, mpaka Mwenyezi Mungu aje ahukumu hali yako. Na wale watatu, maanake walikuwa ni watatu ambao waliofanya nini? Ni kipi ambacho kilichofuatia baada ya hapo? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitangaza na akasema, kuanzia leo hawa watu watatu mji mzima wasisemeshwi na mtu. Adhabu ya kwanza, adhabu ya kwanza Waislamu, mtu yani kwa sababu ya ukweli waliotoa. Basi ndugu zangu, hali ikawa hivyo kwamba wasisemeshwe muda wa siku 50, hakuna kusemeshwa. Na kwa kuwa maswahaba walikuwa wakiamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanatii, hakuna kubisha, hata ndugu yako hakusemeshi. Waislamu, kuna hali nzito kama hiyo, hakusemeshi. Basi anazungumza anasema ya kwamba wale ndugu zangu wawili ambao tuliokuwa pamoja nao ambao ni Mirara ibn Ar-Rabi' pamoja na Hilal ibn Umayya, wallahi hali ilikuwa unajua unapita hivi kama unapita kwenye mji wa Mombasa, unapita unamsalimu salamu alaykum, namuona mtu anashughulika hana habari, vipi ustazi, kimya kimya. Wasi kuna hali nzito kama hiyo. Wallahi anakwambia nilihisi sehemu nimezaliwa nikahisi kama mimi ni mgeni hapo. Maana sisemeshwi na mtu, yani anayenisemesha mke wangu peke yake.
Baba, mjomba, sijui nani, hakuna. Tizama jinsi masahaba walivyokuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiwasemeshe hawa siku 50. Anasema hawa ndugu zangu wawili wao kidogo waliona hawawezi hali hii. Walikwenda majumbani kwao, ikawa ni kilio usiku na mchana. Wanalia. Wanalia usiku na mchana. Kwa hiyo hali ambayo Mtume Husama iliyowatokea. Akasema kwa kuwa mimi nilikuwa ni kijana, fakuntu akhruj fa ashhadu salata ma'a almuslimin, nilikuwa ninatoka ninajikausha hivyo hivyo, ninakwenda msikitini na nakaa katika naingia kabisa, salamu alaikum, kimya. Bwana ustazi vipi sasa unajikausha hata kunisemesha kidogo, kimya. Msikitini. Jamaa anaswali Allahu akbar, anafika anajiendesha mbele ya Mtume, salamu alaikum ya Rasulullah, kisha Mtume kimya. Mpaka mwenyewe anasema hivi, yani nikawa nasema huyu Mtume basi hata kama hakunitizama hivi, hata midomo yake aliitikisa kwa kunirudishia salamu. Sasa jamaa anakaa naona Mtume amekaa hapa, yeye anakaa pamoja na Mtume hivi, akimtizama hivi Mtume, Mtume anatizama pembeni, anasema acha kwanza niende ngambo ya huko, anakwenda ngambo ya huko, Mtume anatizama ngambo ya huko, akasema ya Allah, nimekufa, nimekufa mimi Kaabu ibn Malik. Basi ndugu zangu, hanisemeshi mtu mpaka hata Mtume sallallahu alayhi wasallama namfuata, yani hanisemeshi. Basi ndugu zangu wa Kiislamu, Kaabu akaendelea katika hali kama hiyo ya ukame wa kutosemeshwa na masahaba. Anasema mpaka siku moja nilipita katika kupita pita, yani nakuwa kama vile mwenda wazimu, kwa sababu nakuwa sisemeshwi na watu. Ikabidi nikapita sehemu nikasema, kwa mtoto wa ami yangu hapa. Na huyo mtoto wa ami yake ndugu zangu, anasema alikuwa ahabu ilaihi, alikuwa akimpenda sana na walipendana sana. Akasema huenda basi nitapata huyo anaweza akanisemesha. Mlango ulikuwa umefungwa. Akasema nikachungulia, nikapanda kidogo, nikamuona mtoto wa ami yangu. Muona mtoto wa ami yake alikuwa anaitwa Aba Qatada. Akamwambia Aba Qatada, kimya. Aba Qatada, kimya. Hivi hunijui ndugu yangu? Sasa unanikufurisha. Wewe ndio mpenzi wangu, labda ungeniokoa. Kitu alichomjibu tu aliambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake wanajua. Akafuka nafunga mdomo wake. Kaabu akasema yalla, nimekufa jamani. Na huyu akaamua sasa, acha basi niende sokoni, labda hata huko sokoni naweza nikapata hata wakunitania. Anakwenda sokoni, unajua mtu unauliza ho amachi, ho amachi ngapi hapa? Mtu anakutizama hakujibu. Si ona kali hiyo, hakujibu. Si jamani, na pesa ninakuleteeni, kimya. Mpaka katika kutembea tembea pale sokoni, kuna jamaa mmoja ametokea huko milimani, ni muuzaji, ameleta vitu vya kuuza. Alikuwa anamtafuta Kaabu ibn Malik. Waislamu, Kaabu ibn Malik alikuwa ni msomi mzuri na mwandishi mzuri. Sasa kule alikotoka huyu jamaa kwa mfalme wa Ghassan, huyu mfalme aliposikia kama Kaabu ametengwa, akasema sasa ninaipata fursa ya kumchukua Kaabu. Na wao walikuwa ni makafiri na alikuwa ni mwandishi mkubwa. Sasa yule jamaa anakuja anauliza, jamani, nani atanionyesha kwa Kaabu? Watu wote kimya, nani atanionyesha kwa Kaabu? Basi ikaonekana tu, basi tu jamaa mmoja ikaonekana, sio ametukataza tu kusema, si kusema tu, alifuata hivi, njoo ule kimya. Ule jamaa kena mpaka kwa Kaabu. Alivyokwenda kwa Kaabu, akafika anachukua, akamkabidhi barua iliyotoka kwa yule jamaa, barua yenye maneno mazuri, akimwambia kwamba tumekwisha sikia kama ndugu yako, jamaa yako huyo Muhammad amekutenga, na wewe maskini ya Mungu, kutokana na cheo na usomi uliokuwa nao na hiyo fani uliopewa na Allah, wewe sio wa kutupwa, ni mtu wa kuchukuliwa, ni mtu wa kulelewa. Sasa huko njoo kwangu. Waislamu, Sheikh Abu Hamza ameshawaambia watu msiwasemeshi hao watu. Alafu inakuja habari kwao kutoka kwenye ofisi ya Rais Uhuru Kenyatta, anakuomba uende kuwa katibu wake, wewe ndio msoma barua na kuzijibu. Mnasemaje Waislamu hapo? Sasa anakwambia nilipomaliza kuisoma hii barua Nilipomaliza kuisoma hii barua, wallahi nilifika ninasema musiba, yani kama musiba huu ni msiba mwingine. Yani tizama shida yenye iko nayo, wakati akiitika huko anakwenda kupata maisha mazuri. Hawa ni masahaba waliomjua Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini aliendelea kubaki katika vikwazo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasubiri ni lini, ni lini Mungu atamkatia kesi yake, hajui, lakini anasema nitaisubiri tu, Allah ataikata kesi yangu kwa yale ambayo niliyoyasema. Hivyo basi Kaabu akasema kwa kweli, wa hadhihi aidan albala'u, hii ni balaa nyingine tena musiba. Alichokifanya ndugu zangu, alikwenda akafanya nini? Akaichoma ile barua na wala hakujibu chochote. Anasema hatta idha madat 40 yawman, mpaka min al-50, zilipofika siku 40, wale wenzake wawili hawaonekanagi tena barabarani wala msikitini, ni nyumbani kulia usiku na mchana. Lakini yeye akasema nikajikausha kausha hivyo hivyo, kwenda kwenda ninatembea basi ingalao. Anakwambia zilivyofika siku 40, siku 40 baada Mtume amesema siku 50, sasa siku 40 zimefikia. Anasema ilipofikia siku 40 na wahi bado ukaonekana haujateremka, idha rasulu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yatini, tahamaki nikamuona mtu mjumbe wa mtume katumwa. Nikasema oh, alhamdulillah, huenda faraja inapatikana hiyo. Akamkaribisha, e bwana, nimekuja mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ehe, nini kimekuleta? Alhamdulillah, nadhani umeletwa na kheri eh? Akasema subiria sasa hiyo kheri ambayo nimeleta. Akasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ya'muruka an ta'tazila imra'ataka, Mtume anasema na wake zenu msisubutu kuwajongelea, waende manyumbani kwao. Ya Allah, na mke wangu huyu huyu mwenye nilikuwa nategemea kidogo ananipa mazungumzo madogo madogo. Allah. Akasema sasa amesema nimpe talaka au akasema mwambie tu aende nyumbani, baki mwenyewe hapo. Waislamu, habari zito hiyo. Kisha akamwambia sasa na wale wenzangu ni hivyo, akasema naam, hivi nikitoka hapo nakwenda kwa wale wenzako kule. Na wenyewe kuambia mwe jamaa tokeni, wake zenu watoke, mbaki nyi wenyewe. Tizama ndugu zangu, walipata shida hawa jamaa, wallahi tabu. Hali ikawa ngumu. Ilivyokuwa ngumu, akamwambia mke wake, mke wangu umesikia? Umesikia mke wangu? Sasa mama Hamisi, maana yake natumia sana mama Hamisi, kama kuna baba Hamisi hapa sisi, mbona shekhe amenisakama? Mama Hamisi, nenda kwanza nyumbani usubiri Mungu atakapoleta hukumu. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tufanye nini? Aha. Huyu upande wa huku sasa ingekuwa ndo hawa sasa. Umenichoka, una yako sio dini yo. Umenichoka tu. Naambie nene na atakwambia, na ukiona nimekwenda baba Hamisi sirudi. Lakini kwa kuwa ni wanawake ambao waliolelewa chini ya misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakubisha. Isipokuwa mwanamke mmoja wa Hilal ibn Umayya. Kwa kuwa Hilal ibn Umayya yeye alikuwa kidogo ni mtu mzima, akienda kwa mtume yule mwanamama akasema, ya Rasulullah, tumeelewa na tutafanya hivyo, lakini niruhusu basi ingalao mume wangu ni mzee hatoweza, maana kutokana na utu uzima wake na namna anavyolia usiku na mchana, nitashindwa ni namna gani, yani atashini atakufa. Rasulullah, nipe basi ruhusa nende tu kumpikia, nikimaliza kumpikia naondoka. Akasema basi kwa hilo nakuachia. Watu wakamjia Kaabu ibn Malik, bwana Kaabu, umesikia mwenzako Hilal ibn Umayya kule mke wake amekwenda, mwambie na wewe mke wako ende. Akasema afadhali Umayya yeye ni mzee, mimi kidogo ni kijana. Unadhani mtume atanambia nini? Siwezi kujongea hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema falabithtu bidhalika 10 layali, yani hiyo hali tumekaa mke wangu nikakaa tengo, inakubalia ile neno, nikakaa tengo yani ya mwenyewe, yani bila kuwa na mkewe.
Siku 10. Anasema mpaka zikaenea siku 50. Zilipoenea siku 50 tangu ambapo tumekataliwa tusisemeshwe, anasema hiyo siku mpaka nikaamua sasa mwe hizo siku 10 zilizobakia, na mimi nikasema na mimi barabarani sendi, msikitini sendi. Anasema sasa siku hiyo ambayo imeenea siku ya 50, nikaamka nikaswali, kwa sababu nafikiri hata nyumba za zamani kuna sehemu ilikuwa kwenye dali hivi. Akasema nikaamka pale nikaswali. Nilivyomaliza kusali nimekaa niko namtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahamaki, nilisikia sauti inatoka sehemu za milimani, sauti kubwa sana, manake inakuja inasema Kaabu, Kaabu, abshir, abshir, manake umeteremka sasa wahyi wa kuja kuhukumu hali yao kama alivyoambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema yule jamaa aliyeniletea ujumbe wa kuniambia kwamba abshir, abshir, yani asubuhi ya leo Mtume ametangaza toba yenu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakwambia Ka'b ibn Malik, wakati huo nilikuwa sina nguo ila nguo zangu mbili. Anasema wallahi kwa furaha nilifika ninachukua nikazivua nikampa zawadi yule aliyeniletea bishara. Sasa inabidi nende kwa Mtume, sina nguo hata moja. Kwa furaha nimeshapana nguo zote. Waislamu hali ikawa ngumu. Aliamua kutuma ujumbe kwa jirani, niazime nguo nende kwa Mtume nikayasikie huko, ni kweli hiyo toba imepokelewa. Anasema nikaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku watu wananiona, kila mwenye siku 50 zimeenea, aya imeteremka, masahaba walikuwa wamekatazwa kuwasemesha. Anasema nikingaliki tu natoka nakutana na mtu ananiambia pongezi pongezi, nikikutana na mtu ananiambia pongezi, yani naona msikitini mbali. Hadi nilivyofika msikitini, fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun hawla an-nas, nikamkuta Mtume sallallahu amekaa pembezoni mwa watu. Faqama Talha ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah alisimama akaja anakimbia, akaja ananiambilia, ananipa, ananiambia ongera ongera, lakini bado hajaamini. Ume kwanza afike kwa Mtume aone basi uso wa Mtume una hali gani, ndio amuulize. Basi ndugu zangu, anasema kwamba qala Ka'b, Ka'b akasema falamma sami'tu ala rasulillah, nilipomsikia mtume wetu Muhammad sallama, qala wa huwa yabruqu wajhuhu min as-sururi, abshir abshir bikhairi yawmin marra alayka mundu waladatka ummuk. Akasema yani lakini nilifika kwa Mtume. Waislamu, Mtume alikuwa akikasirika uso unageuka mwekundu, na alikuwa akionekana anafurahi, Mtume anameremeta usoni. Akasema nikauona uso wa Mtume unatoa nuru, nikasema alhamdulillah. Anamwambia abshir abshir, pongezi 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 kwa kheri ambayo manake ni kheri ambayo imekutokea kuanzia leo mpaka siku ya kiyama, tangu haujapata kupata kheri yoyote tangu ulipozaliwa na mama yako. Ndipo pamoja na hivyo anasema nikamwambia, amin indaka ya Rasulullah, hii toba ambayo naisikia imetoka kwako, amin Allah, au imetoka kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia imetokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, ili tuokoe muda, anakuambia pale pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafika anamsomea kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqi minhum thumma taba alayhim innahu ra'ufur rahim wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahubat. Ndugu zangu, ndipo ikasomwa aya katika surati Tauba aya ya 118, 117 hadi 118 ya kwamba laqad taba Allahu ala nabii, Mwenyezi Mungu ameitoa toba yake kwa mtume, wal muhajirin, na wale waliohama, wal ansar, na maansari wa Madina, alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, wale waliomfuata mtume katika nyakati nzito na ngumu, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, wakati nafsi zao zilikuwa karibu kutoka kutokana na shida ya jua na maji kukosekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe na akawapokea toba yao. Kisha Allah akasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watu watatu ambaye ni Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi' wa Hilal ibn Umayya. Akasema na wale watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa toba yao. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, wale jamaa waliyesema uongo wako, yani wanakaa wakiwalaumu wale jamaa, ikateremka aya kutoka kwa Allah inasema ya kwamba sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum innahum rijsun wa ma'wahum jahannam bima kanu yaksibun yahlifuna lakum litardau anhum fa in tardau anhum fa inna Allaha la yarda ala alqaumi alfasiqin. Ndugu zangu wa Kiislamu, akasema watakujia wanafiki. Manake sasa Mungu anatoa jawabu kwa wale ambao walikwenda wanajisifu kwamba ha, unaona sasa. Akasema na wale ambao waliokujia wakakwambia uongo, basi wajue kwamba walikuja wakaapa ili uwaridhie na uwaombe msamaha. Basi hata kama uliwaridhia wewe mtume, mimi Allah sikuwaridhia. Basi waambie kwamba rijs, akasema ni najis, ni uchafu. Sasa haitawezekana tena waseme uongo, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo kwa kweli ndugu zangu, maneno bado ni matamu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutujalia kwa kweli, tuzidi kuboresha vikao kama vile hivi, vikao vya kuja kuleta ilmu. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli, kwa mandhari niliyoiona ya watu wa Mombasa, ninatamani hata kubaki katika jiji hili, lakini haitowezekana. Tunakwenda kufanya dawa hata katika majumbani kwetu insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Zubeir, jazakallahu khair. Ile biriani watu wameila, anaona haikufanya kazi ya kuwalaza. Sheikh Zubeir amechangamsha watu kisawa sawa.